Zidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu, iliyoandikwa na Ahmed Jiriwa, ikiwa hii ni season ya kwanza kabisa, episode ya pili. Kabla ya kumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Radhia kutoka masomoni London, anafika nyumbani anakuta mpenzi wake hapatikani kabisa, na ile kumpigia mdogo wake na mpenzi wake Ramadhani, yani wifi yake, anampa taarifa ambazo zinamchanganya, eti kwani hakupata taarifa? Sote tunahitaji kujua ni taarifa gani. Karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu, ikiwa ni msimu wa kwanza kabisa, na nikujuza tu kwamba kwenye application ya SMX app simulizi hii imesonga songa episodi za mbele zaidi. Inawezekana msimu wa kwanza wote umetamatika huko kwenye application hiyo ya SMX app. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sistahili Adhabu sehemu ya pili. Sikujua kabisa majira. Sikujua mchana wala usiku. Sikujua mahali ambapo nilikuwapo, sikujua chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hakika nilikuwa kwenye dunia nyingine kabisa ambayo hakuna kitu wala mtu ambaye alikuwa ananijua. Nilichokuwa nakihisi kwa wakati wote nilipokuwa nikijitambua ilikuwa ni maumivu makali ambayo hayakuwa yanaisha kwenye mwili wangu. Maumivu ya kutafuna na vitu ambavyo sikuwa navijua. Maumivu makali ya kichwa. Ni kama kulikuwa na fundi seremala ambaye huyo alikuwa anapigilia misumari kwenye mbao ngumu. Nilikuwa nasikia sauti kama mtu ananipigilia misumari wakati wote. Hakuna wakati ambao nilikuwa nahisi kulikuwa na nafuu. Hakuna. Macho yangu yalikuwa yanaona giza zito mbele yangu, na kwa jicho moja lilikuwa linauma kweli kweli, na ile moja la upande wa kulia lilikuwa limeumka mithili ya mkate wa skonzi unaosubiria kuokwa. Kila ambapo nilikuwa najaribu kutumia nguvu zangu kuyafumbua macho yangu walau nione mwangaza wa mandhari ya mahali ambapo nilikuwa nashindwa kabisa, na nilikuwa najiongezea tu maumivu makali yalionifanya nilie kila wakati. Nimepatwa na kitu gani? Nilikuwa najiuliza tu wakati wote, kwa nini nilikuwa pale? Na kabla ya kuwa hapa nilikuwa wapi? Mimi ni nani? Nilikuwa najiuliza tu maswali kama hayo, sikuweza kabisa kupata majibu ya maswali yangu yote. Nilikuwa najiona kama ni mfu niliyekuwa nasubiria wakati tu ufike niweze kuzikwa. Sikuweza kabisa kunyanyua miguu wala sikuweza kabisa kunyanyua mikono. Nilikuwa nahisi mivunjiko kadhaa ya mifupa yangu, hasa kwenye mguu mmoja na mkono mmoja na bega la mkono huu mwingine kuteguka kabisa. Ina maana kwamba mimi nilizaliwa hivi na hapa niko hospitali ama namna gani? Haikuwa ni mara moja wala mara mbili kuweza kujiuliza maswali kimpumbavu kama hivi. Mara zote nilikuwa najiuliza maswali ili kuweza kujitambua mimi ni nani na imekuwaje niko hivi, lakini sikuweza kabisa kupatiwa majibu. Nilikuwa nimezoea kujiuliza hivyo maswali, na ilikuwa ni miongoni mwa maswali mengi ya kipumbavu ambayo nilikuwa najiuliza uliza kila mara. Na hapo nilipokuwa nimelala palikuwa ni hapo hapo, sikuweza kabisa kujisogeza mbele wala nyuma. Sikuweza kabisa kujisogeza kulia wala kushoto. Ningeweza vipi kujisogeza wakati mwili mzima ulikuwa ukiniuma? Na sikujua kabisa pale nilipo palikuwa ni wapi, sikujua. Kuna muda pia nilikuwa najiuliza mambo ya kijinga na kudhani kwamba huenda labda pengine nilikuwa niko juu ya tuta dogo ambalo lipo pembezoni mwa korongo refu. Labda huenda nasubiri watu niweze kujigeuza ili kusudi niwe mfu kamili niliyekufa kifo kibaya cha kupigizwa kwenye majabali makubwa na mawe madogo madogo yaliyochongoka mithili ya mikuki ama yenye migongo mikali kama jambia. Lakini pia kuna muda nilikuwa nawaza kwamba huenda niko ndani ya shimo refu sana lililokuwa na kiza kizito, na huko ndipo ambako ningeishi kwa mateso hadi kufa kwangu. Nilikuwa najiona dhahiri kabisa kwamba nilikuwa kwenye kaburi la wazi kabisa. Kuna muda pia nilikuwa sihisi chochote, na nilikuwa nikijiona niko kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa raha usio na maumivu wala majonzi. Kilichokuwa kinaniogopesha huko niliko ni ukimya tu, na nilikuwa nakosa mwangaza mweupe. Kulikuwa na kiza tu, kulijaa rangi ya udhurungi isiyokuwa na jua wala mvua.
Hali ya ubaridi isiyochosha ikiwa ni kiungo safi kabisa cha kufanya mtu yoyote yule kupenda kuishi huko. Kipindi hiki cha kuhisi furaha kingedumu kwa muda nisioweza kufahamu, na baadaye nikajikuta tena narudi pale pale kwenye maisha ya mateso na maumivu ambayo siwezi kabisa namna ya kuweza kuyasimulia kwa ufasaha. Sijui kama huo ni mwili wangu ama ni mwili wa mtu mwingine. Nasema kwamba sijui kwa sababu nilihisi kabisa kwamba nilikuwa sijijui mimi ni nani. Hata historia yangu nilikotoka ilikuwaje sikuwa najua kabisa. Nilikuwa najua na kwamba ni kiumbe wa ajabu ambaye pengine haya ambayo naishi nayo ndio maisha yangu Mungu ambayo amekusudia kunipatia. Kuna muda pia nilikuwa najipatia ujasiri na kujiambia kwamba nitabaki nikiwa nimetulia vile vile hadi lini. Ingawa nilikuwa nikihisi maumivu yaliyokuwa yamepituka mpaka, ingawa nilikuwa nahisi maumivu makali yaliyokuwa yamepitiliza mipaka, lakini nilikuwa najiona kama nikiwa najisahaulisha tu kale maumivu nilionayo, pengine ningeweza kujua pale niko wapi. Nilikuwa nataka kujihakikishia kwa vitendo, je, kweli niko karibu na kongoro refu ambalo nilikuwa nimeandaliwa kwa ajili ya mauti yangu? Ama je, ni kweli nilikuwa niko sehemu ya peke yangu juu ya ubao mgumu ulio chini ya shimo kubwa lililokuwa nimetupwa na viumbe nisiokuwa ninawajua? Kwa hivyo niliutumia huu mkono wangu ambao haukuwa umevunjika, ingawa nilikuwa napata maumivu makali kweli kweli kutokana na kuteguka pia kwa bega la mkono huo. Hata hivyo nilijikaza hata ukiwa umekusudi niweze kujua mahali nilipo ilikuwa ni wapi. Nilijaribu kupapasa taratibu na huku nilikuwa nazituliza hisia zangu ili ziweze kunipatia majibu ya kile ambacho ninachokigusa. Zoezi la kupapasa kwa tabu nililifanikisha, ndio nikaweza kupapasa kitu cha ajabu ambacho hiki nilikuwa sikijui. Kwanza nilianza kushika kitu kama mkono wa mwanadamu. Niliogopa mwanzoni na kuhisi huenda huyo ndiye ambaye alikuwa ni mlinzi wa kunilinda mimi nisiweze kutoroka. Nilikuwa natamani sana kuzungumza lakini sikuwa naweza. Kifua kilikuwa kinaniuma kweli kweli, hata mbavu nazo kiasi cha kuvuta hewa ndani na kuzitoa nje ilikuwa ni kazi ambayo haikuwa ni kazi rahisi. Mbavu zilikuwa zinaniuma hata kwa kuvuta hewa tu. Mdomo wangu ulikuwa ukiniuma kweli kwa kawaida. Niliuona mzito usioweza kabisa kunyanyuka. Yaani hata ulimi wangu mwenyewe nilikuwa nahisi pengine ulikuwa na kidonda kikubwa. Maana niliuona kama ulikuwa umevimba kweli kweli kiasi cha kujiona ni kama niliyebugia kipande cha nyama hivi. Ingawa nilikuwa nimejawa na uoga mkubwa, lakini bado sikuacha kumpapasa yule ambaye nilikuwa nimembaini kwamba alikuwa ni mwanadamu. Hisia za mikono yangu zilinitahadharisha juu ya mtu huyo. Nilikuwa ni mara baada ya kuhisi ubaridi mkali wa ngozi ya mtu huyo, nikaanza kuhisi kutokuwapo kwa uhai kwa mtu huyo. Niliogopa zaidi. Niliogopa kweli kweli. Nikaendelea tu kumpapasa na nilipoona kwamba simfiki vizuri, nikajisogeza zaidi. Hili zoezi la kujisogeza lilichukua muda mrefu kweli kweli, na tena liloweza kunitibulia maumivu makali ya ubavu wangu huu mmoja wa upande huu wa mkono ambao ulikuwa umevunjika zaidi ya mara moja. Nilijituliza ili kuweza kuyapisha maumivu walau kisha niendelee tu na zoezi la kumpapasa mtu huyo, lakini bado haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo. Huwa ninapohisi maumivu makali najipumzisha kwa kitambo kirefu mno, kiasi ambacho hata kile kipindi cha kutokujielewa kinaweza kunikuta. Mara baada ya kurejea kutoka kwenye ile hali ambayo sikuwa naijua, kichwa changu na kikuta cheupe kabisa, kina chochote kile ambacho nilikuwa nakikumbuka. Hata sijui ni kitu gani kilikuwa kinanijia, lakini huwa linanijia wazo la kutafuta msaada wa kunitoa mahali nilipo. Sasa hapo ndipo nikajikuta nilikuwa naendelea tu kupapasa kuweza kujua chochote kilichopo jirani yangu kama kinaweza kunisaidia. Kwa hivyo nikajikuta nilikuwa naendelea tu kumpapasa yule mtu. Niliweza kumpapasa yule mtu vizuri kabisa kwa kuufuata ule mkono. Ndipo sasa baadaye nilipogundua kwamba mtu ule mikono yote miwili ilikuwa imefungwa kwa nyuma. Sasa zikanijia hisia kwamba huenda kwenye ulimwengu huu wa mateso sikuwepo peke yangu. Lakini pia sikuishia hapo. Niliendelea tu kumpapasa huyo mtu mgongoni nikiuelekezea mkono wangu uchukue uelekeo wa kwenda juu. Mkono wangu ulifika kichwani kwa huyo mtu kwa taabu kweli kweli. Hofu na uoga walivuka mpaka ukaongezeka mara baada ya kugusa kitu cha kustaajabisha kutoka kwa mtu huyo. Sura yake ilikuwa inatazama mgongoni mtu huyo. Halikuwa ni jambo la kawaida hata kidogo. Ni wapi ulishawahi kumwona mtu sura yake inatazama mgongoni? Hapo ndipo sasa nilipoweza kujiaminisha kwamba mtu huyu hakuwa hai. Kwa kweli niliogopa kweli kweli. Niliogopa kwa sababu sio jambo rahisi kuweza kukaa na maiti karibu.
Na ni mahali ambapo uko wewe tu na maiti ile, wawili tu. Nilikaa kwa muda ambao sikuwa naujua kabisa, na huko nilikuwa napata nafuu ya jicho langu moja walao. Nilianza kuona kwa uchache mno, lakini ilikuwa ni nafuu kwangu kwa sababu niliweza kujiona kuwa sasa nilikuwa niko duniani na sio kwenye ulimwengu ambao sikuwa na uwezo kabisa kujua. Niliweza kujijua kwamba niko ndani ya kuta ndefu za shimo, na hata nilipotazama juu sikuweza kabisa kuona kitu cha maana zaidi. Niliona tu majani mengi ya msitu yakiwa yametanda katika eneo lote la shimo hilo. Nilikuwa najiuliza maswali kila wakati kuhusiana na mahali ambapo nilikuwepo, kwamba palikuwa ni wapi. Sikuwa na majibu kabisa, kwa sababu sikuweza kabisa kukumbuka kitu chochote kilichoweza kunifikisha mahali hapo kabla. Sikuwa nakumbuka chochote kile. Nguvu mwilini mwangu zilianza kupungua kwa kasi kiasi sasa nikawa nakosa ule umahiri wa kuweza kuona kwa ufasaha. Hadi hapa nilishajihakikisha kwamba mwenzangu niliyekuwa naye kwenye shimo hilo hakuwa hai tena, alikuwa ni mfu kabisa, na sasa alikuwa anaelekea kuwa mzoga kabisa ambao huu ulikuwa unatoa harufu kali ya kutapisha. Mtu huyu alikuwa ananitazama tu na huku kinywa chake kilikuwa wazi, na kwa vile alikuwa ameshaanza kuharibika, harufu kali ya uvundo iliyokuwa inatokea kinywani mwake iliweza kunifikia moja kwa moja mimi na kunisababisha niwe katika wakati mgumu kweli kweli wa kuweza kupumua kwa ufasaha. Hii iliweza kunisababisha hali mbaya ya afya yangu kwa ujumla kabisa. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo hali ilikuwa inazidi kukatisha tamaa. Tumbo langu lilikuwa ni tupu kabisa lisilokuwa na kitu chochote zaidi. Kilichokuwa kikiingia ndani ya mwili wangu ni maji ya mvua tu, ambayo haya yalikuwa na mle kwenye shimo. Yalikuwa ni maji machafu yaliyojaa wadudu waliokuwa wakiushambulia ule mwili wa mwenzangu pembeni, na sehemu kadhaa za majeraha katika mwili wangu yaliyokuwa yameshaanza kuoza. Lakini unadhani ningejali hilo? Niliyanywa tu maji yale kwa tabu kutokana na kinywa changu kukosa ushirikiano mzuri na taya langu la chini na juu. Nilikuwa ni kama ndege vile ambaye anakunywa maji. Hata hivyo niliyanywa tu kwa kuyafakamia na kusababisha maumivu ya tumbo kwa kipindi fulani. Na huko nilikuwa naendelea tu kupata maumivu yaliyokuwa na kera kweli kweli ndani ya kinywa changu ambacho kilikuwa kimelegea. Sasa hali ilikuwa inatisha zaidi, kwa sababu hata wadudu jamii ya funyo walikuwa wameufunika kabisa mwili wa mwenzangu yule pembeni ambaye hata sikuwa namjua alikuwa ni nani. Na wengi pia wadudu hawa walianza kunitamba na mimi. Namshukuru tu Mungu kwa kuwa mkono wangu mmoja ulikuwa umebakiwa na uhai na ulikuwa unafanya kazi, ingawa haikuwa ni kazi bora, lakini walau ulinisaidia, la sivyo wadudu hawa wangekwisha jaa kwenye sehemu zangu zilizo wazi kama tundu za pua, mdomoni, masikioni na jichoni. Na kila walipokuwa nafanya jitihada za kuingia kwenye matundu yangu haya, nilikuwa najitahidi sana kuwapunguza, hata kama lilikuwa ni zoezi gumu lenye kunipatia maumivu makali. Unadhani ningewacha wadudu waniingie puani wanimalize? Unadhani wadudu hawa ningewacha waniingie machoni wanimalize? Hapana, hapana. Hata mimi ninakwenda kuwa mfu hivi karibuni. Ninakwenda kufa kifo kibaya kabisa ambacho sitaweza kabisa kukihadithia mahali popote pale. Kifo cha mateso makali ya njaa. Kifo kitakachotokana na majeraha nisiyoyajua nani ni msababishi wake, na ni vipi nitaweza kujikinga na hawa wadudu wenye njaa na tamaa ya kuishambulia miili yetu, ambao wanasubiria tu nishindwe kuwapangusa waweze kujaa kwenye tundu zangu za pua, mdomo na sehemu zote zilizo wazi, waweze kuingia kwa wepesi na kunimaliza. Hakika kitakuwa ni kifo kibaya ambacho pengine sijawahi kabisa kukiwaza kutokea kwenye orodha ya vifo vibaya vya hatari. Ninachojua mimi, kifo kibaya ni kuzama majini na kushindwa kupiga mbizi, kutupa ndani ya mto mkali ukiwa umefungwa kamba ngumu za miguuni na mikononi pia, ama ufe kwa kupigwa kabali mbaya itakayokuja mahewa. Kuna vifo vingi sana ambavyo mwanadamu ukivifikiria kila siku utakuwa ukimwomba sana Mungu akuepushe navyo, na aghalabu watu wengi wameomba Mungu wafe wangali wako usingizini. Kifo hiki ambacho wengi wanakiomba kwamba wafe tu wakiwa usingizini. Sijawahi kabisa kufikiria kifo kama hiki hata siku moja. Kifo ambacho huenda ndicho nitakachokufa Mungu wangu. Nilikuwa naogopa sana kila ambapo nilikuwa najiuliza maswali kama hayo juu ya kifo cha namna hii. Yalipita magiza mengi tangu jicho langu lile moja lipate kufunguka.
Siku nyingi zilipita kwa kuweza kuzishuhudia hizi nyakati za mchana na usiku. Sasa sikuwa na nguvu tena. Nilikuwa nashindwa kabisa hata kuwafukuza nzi, mchwa, chungu, funyo na wadudu wengine wengi ambao wanapenda mizoga. Nilishindwa kabisa kufanya hivyo. Nilibakia nikiwa nawatazama tu wanavyofanya ziara fupi na ndefu juu ya mwili wangu unaokaribia kupoteza uhai. Niliweza kuona kiza kikiwa kimetanda angani kupitia nafasi chache ambazo hizi zilikuwa zimeachwa wazi na majani ya miti mikubwa iliyotanda juu ya shimo nililopo mimi. Hii ilikuwa inadhihirisha kabisa kwamba muda sio mrefu mvua kubwa ingekwenda kunyesha. Hii kidogo ilinipatia matumaini, kwa sababu baadhi ya wadudu wasumbufu wangeshindwa kabisa kuendelea kuishambulia miili yetu na wangeanza kutafuta nafasi ya kujiokoa kutoka kwenye maji atakayoanza kuja kwenye shimo hilo. Mungu alibaki kuwa ni wa ajabu kweli kweli kwa upande wangu mimi, kwa sababu pamoja na maji kuja kwenye hili shimo, lakini hayakuweza kabisa kukifunika kichwa changu, hivyo niliweza kuendelea kupumua kama kawaida. Mungu ni wa ajabu kabisa jamani. Hata hivyo, kabla ya mvua niliyokuwa ninatarajia kunyesha, nikasikia kwa mbali sauti za wanyama walikuwa nalia na kurukaruka kwenye miti. Hawakuwa ni mbali, kwa kuwa niliweza kuiona miti iliyokuwa inatikiswa tikiswa matawi yake na majani yake kwa fujo na wanyama hao. Sikuwa na uwezo mzuri kabisa wa kusikia wala kuona wala wakati huo, kutokana na hali yangu kuzidi kuwa mbaya. Nilikuwa nikisikia zaidi mawimbi yasiyokuwa yanaeleweka na huku sauti halisi nilikuwa nikizisikia kwa uchache mno. Hata kuona nilikuwa naona zaidi mawingu tu, na kitu halisi nilikuwa nakiona kwa uchache kabisa. Haya ndiyo yalikuwa ni maisha yangu ya kukisubiri kifo kabisa. Yaani sio muda mrefu nilikuwa naamini kwamba ningekufa. Ningekufa ukweli ukweli kabisa. Ningekufa. Lakini punde niliweza kuona wanyama wengi walikuwa juu ya kingo za shimo refu ambalo nilikuwepo mimi. Sikuweza kujua kabisa walikuwa ni wanyama wa aina gani kutokana na uhafifu wa uone wangu. Niliendelea tu kuwatazama hao wanyama kwa shida, na nilikuwa nagumia tu mara kwa mara kutokana na maumivu ya kufokolewa majeraha yangu yaliyooza na wadudu wasiokuwa na choka. Na kati ambapo nilikuwa nikiwatazama hao wanyama, ndivyo pia nilipokuwa naanza kupoteza uone wangu kutokana na kuona hakuna maana yoyote ya kuwatazama viumbe ambao hawana kabisa msaada kwangu, na pengine nao walikuwa nafikiria namna ya kuweza kuingia ili kusudi watushambulie mimi na huyo mwenzangu pembeni. Na wakati nikiwa mbioni kukata tamaa, ndipo sasa nilipofanikiwa kuona wale wanyama waliokuwa nakimbia na kutoweka pale kingoni mwa shimo hili ambalo nilikuwepo. Na punde nikiwa nimeshakata tamaa kabisa, niliona kiumbe kingine. Hiki kilikuwa ni kiumbe mtu. Sikuweza kabisa kukita wala kuachama kinywa changu. Zaidi nilikuwa nagunaguna tu mara kwa mara kama ilivyokuwa ada kwangu. Yule mtu alitazama kwa muda shimoni na kisha alitoweka, na aliporejea nilimuona akiwa anafanya jitihada za kuingia humo shimoni. Hakika sikujua kabisa hali yangu ilivyokuwa kwa muda ule. Nilikuwa kwenye hali ya usawa wa akili na uendo wazimu, na nilikuwa kwenye nafasi ndogo ya uhai, na nafasi kubwa ilikuwa ni ya mimi kupatwa na umauti. Mvua nayo pia ilianza kunyesha kwa fujo. Hapo ndipo sasa nilipoanza kuchanganyikiwa zaidi. Tafadhali sana wifi, siwezi kuzungumza nawe kwenye simu. Kama uko nyumbani basi njoo hapa ofisini kwangu mara moja. Ulizungumza vile upande wa pili wa simu. Radhia alikuwa amechelewa kwa vile mwaidi huyu ambaye alikuwa amempigia simu kwamba anakwenda muda ule ule huku ambako alikuwa amemwelekeza. Sijui ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta Ramadhani mpenzi wangu jamani. Alikuwa anajiuliza vile Radhia kwa sauti ambayo hata mdogo wake aliweza kuisikia. Dada, umeshajiuliza sana swali kama hilo lakini hujapata majibu. Kama nimekuambia kwamba uende basi wewe jiandae tu nikupeleke. Najua umechoka kwa kukaa muda mrefu angani. Mimi nitakupeleka sawa? Alisihi vile Faudhia. Radhia alimwambia mdogo wake kwamba hakuwa anahitaji hata kujiandaa kwa sababu hapo alipo yuko sawa kabisa na alikuwa anaweza kuondoka. Alitoa mkoba wake mara baada ya kujisafisha kinywa na mikono yake na tishu, akasimama akiwa anamtazama tu mdogo wake Faudhia ambaye naye pia alimalizia kujimiminia sharubati ya parachichi kinywani mwake akajisafisha na kusimama pia. Alielekea chumbani kuchukua mkoba wake na kisha akatoa na funguo ya gari wakatoka. Punde walikuwa ndani ya gari barabarani wakielekea mahali ambapo palikuwa na duka kubwa la vipodozi ambalo hili lilikuwa linamilikiwa na Hanifa binti wa Mwishehe. Hanifa alikuwa ni mdogo wake kabisa na Ramadhani. Huyu ndio alikuwa ni ndugu yake pekee. Alikuwa ni dada wa nyumbani tu kabla ya hapo, na huku kaka yake Ramadhani ndiye alikuwa ni nguzo muhimu kweli kweli ya familia yao iliyobakiwa na baba peke yake.
Baba yao mzee Mweshehe Mwenye Hamisi alikuwa ni mzee mno ambaye pia alikuwa amepoteza kabisa uwezo wake wa kuona. Mzee huyu mara baada ya kufiwa na mke wake mpendwa, ndipo sasa naye alipoanza kupoteza uwezo wa kuona. Mwanzoni alikuwa anaona kwa uchache, akawa anavaa miwani ya macho, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo ambavyo alikuwa anazidi kupofuka macho zaidi. Alihangaikiwa sana kwa matibabu ya Kiafrika na ya Kizungu na Kiarabu pia. Bara na pwani pia alifika, hata kuyachuna macho yake wala waweze kuona. Lakini wapi, bado aliambulia patupu kabisa. Upofu wa kupindukia ulimfika. Akawa sasa ni mtu wa kukaa ndani, na wakati mwingine alikuwa anatolewa barazani kupunga hewa tu. Haya ndiyo yalikuwa ni maisha mapya ya mzee Mweshehe. Akaribu mzee huyu ukimkuta akiwa amekaa kwenye kiti chake cha uvivu, hukosi kumkuta akiwa anasoma aya mbalimbali za Qur'ani alizoweza kuzihifadhi kichwani mwake. Alikuwa ni mtu aliyepata bahati ya kuisoma sana dini yake mzee huyu. Hakuwa anapenda kabisa ujinga utawale ndani ya nyumba yake, na ilitokea alimanusura binti yake Hanifa mfukuze kabisa nyumbani mara tu alipobeba ujauzito nje ya ndoa. Mzee huyu alipandwa na ghadhabu mno, akatoa kauli ya kumtimua kabisa nyumbani binti yake Hanifa. Na asingekuwa kaka yake Ramadhani kumwambia radhi, huenda asingekuwepo ndani ya nyumba ya mzee huyo tena. Pamoja na kumsamehe binti yake, lakini alimpatia maonyo na kumwambia kwamba kama huyu alimpatia ujauzito yuko radhi, basi ajitokeze aweze kumwozesha bure kabisa bila kulipa mali yoyote zaidi ya mahali ambayo yeye mwenyewe atapanga kulipwa na huyo bwana wake. Hanifa alimwambia baba yake kwamba bwana huyu hayuko tayari kwa sababu hata ujauzito huu alikuwa ameukataa kabisa. Basi akamuonya kwamba apunguze uhuni, atulie aliye mimba na mtoto wake atakayezaliwa hadi pale atakapojitokeza mwanaume wa dhati kabisa kwa ajili ya kumoa. Ikawa ni hivyo. Na hapo Ramadhani sasa akamfungulia mdogo wake huyu Hanifa duka kubwa la vipodozi ambalo hili ndilo kwa wakati huo linaweza kuilisha familia na kumtunza baba yake pia. Gari iliyombeba Radhia pamoja na Faudhia ilisimama mbele ya duka kubwa la Hanifa, pembeni kidogo palipokuwa na gari nyingine Toyota Harrier yenye rangi ya maziwa ambayo hii ndio ilikuwa inamilikiwa na Hanifa mwenyewe. Waliteremka na kisha wakazirusha hatua zao kuingia kwenye duka la Hanifa ambaye huyu walimlaki mara baada ya kuonana. Walipiga soga za hapa na pale na walikuwa pia na salamu mbalimbali na kuulizana habari za masiku tele. Hakika walifurahia kweli kweli kukutana tena. Mara baada ya kumaliza kuulizana habari, waliingia kwenye sababu za kukutana, na alianzisha mazungumzo hayo alikuwa ni Radhia mwenyewe ambaye huyu alikuwa na shauku kubwa kweli kweli kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta mpenzi wake Ramadhani. Wifi, aliita vile Hanifa na alikuwa anatazama chini kuweza kupata ujasiri wa kuzungumza. Radhia alinyanyua macho yake akiwa anamtazama tu Hanifa usoni. Hanifa aliendelea kuzungumza. Kaka Ramadhani hata kusema kama ataondoka hivi ghafla. Hakusema kabisa kama ipo siku angekuja kuniacha kwenye wakati mgumu kiasi hiki tena bila hata kuniaga. Kwani amesafiri kwenda wapi wifi? Hata kaondoka ghafla namna hiyo? Alidakia vile Radhia akiwa na hisia hasira zilizoambatana na taharuki mara baada ya maelezo hayo. Hakuwa anaamini kabisa kama mpenzi wake Ramadhani eti angeweza kuanzisha tabia kama hiyo ya ajabu. Anaondoka nyumbani bila kuaga na kuiacha familia. Wakati ule wote yeye alikuwa anamtazama tu Hanifa. Hanifa muda ule alikuwa anatafakari tu namna ya kuweza kulipata neno zuri la kumwambia wifie. Ramadhani na Radhia walikuwa ni wachumba hawa. Walikuwa wanatarajia kufunga ndoa pindi tu binti huyu angerudi kutokea masomoni nchini Uingereza. Hanifa pamoja na Radhia walikuwa wanaheshimiana kitambo kirefu kweli kweli tangu kakake amtambulishe binti huyo kwake. Kwa hivyo hakutaka kabisa atoe jibu ambalo hili alidhani kabisa kwamba lingemuumiza moyo wifi yake. Kusema kweli wifi, nakosa neno zuri la kuweka hapo kusudi huweze kunielewa. Ajali wifi. Ajali tu kaka. Ajali imefanyaje tena Hanifa wifi? Naomba nieleweshe please. Aliuliza pale kwa shauku kubwa kweli kweli Radhia, na kwa alikuwa amevurugika kweli kweli kwenye akili yake. Hanifa alimtazama wifi yake kwa unyonge. Hakuwa na namna ya kuweza kuficha ukweli. Isingewezekana kabisa na ingekuwa ni sawa na kukumbatia mbuyu uliokomaa. Ni sehemu chache tu ambazo zingefinywa na mikono yake na huko sehemu kubwa za mbuyu huyo zikiwa wazi. Ajali ya gari ndio iliyoifuta historia ya kaka hapa duniani wifi. Alizungumza bila kwa pole kweli kweli Hanifa, na huko alikuwa anatazama chini. Radhia haikujulikana kabisa alitoka muda gani kwenye kiti.
Akawa amemrukia Hanifa pale pale akiwa anamkamata mabegani na kuanza kumtikisa. Usinifumbe sasa. Naomba nieleze ukweli kabisa, unamaanisha kitu gani Hanifa? Sihitaji. Sihitaji maana nayofikiria mimi eti ndio iwe kweli. Wifi mpenzi wangu amefariki. Ni mwezi na majuma matatu wifi kama sikosei. Na tayari yupo kwenye nyumba ya haki sasa hivi. Hakikuwa kilio tena, bali ulikuwa ni kama mshtuko mkubwa kwelikweli uliozua taharuki mle ndani, yani ni kama msiba hivi. Radhia alimwasha mabegani wifi yake na kisha akasimama wima. Alikuwa kinywa wazi kabisa, lakini alikuwa anaonekana akiwa anashuka chini mithili ya mti mkubwa aliokatwa kwa mashine ya kukatia magogo. Faudhia alinyanyuka kwa kasi na kisha alienda kumkinga dadake na kisha alimlaza chini taratibu na alikuwa anapiga kelele. Radhia alikuwa amepoteza fahamu maskini. Walichanganyikiwa. Hanifa hakutegemea kabisa kama ingeweza kufika hatua kama ile. Aliogopa mno. Alitoka nje na kisha kuomba vijana wawili waweze kumsaidia kumwingiza kwenye gari. Vijana hao walifika na kisha kumbeba Radhia. Dada, ni kitu gani kimetokea? Mbona ghafla namna hii? Aliuliza pale kijana mmoja na kwa alikuwa anamuingiza ndani ya gari Radhia. Ana kifafa nini? Mwingine aliuliza pale mara baada ya kuona kwamba majibu yalikuwa yamechelewa kuwafikia. Kimetokea kitu gani? Kwani si hivi punde tu ameingia dukani kwako hawa watu hawa? Kabla yule mtu wa kwanza kujibiwa, sasa mwingine naye akauliza swali hilo hilo pia. Amepatwa tu na mshtuko jamani, kuna jambo nimemweleza limemshtua mno kiasi cha kumpelekea hali kama hii, alijibu vile Hanifa akiwa anafunga mlango mara baada ya vijana wale kufanikiwa kumwingiza kwenye gari. Waliamua kutumia gari ambalo alikuwa amekuja nalo, na kwa Hanifa alikuwa anaacha gari lake pale pale dukani kwake. Waliondoka kwa mwendo wa kasi lakini wenye tahadhari kubwa kweli kweli. Safari yao ilikomea kwenye kituo kimoja cha afya ambacho hiki haraka sana Radhia alianza kupatiwa huduma. Alipewa kitanda aweze kujipumzisha kwa muda. Haukupita muda mrefu Radhia akawa ameweza kurejewa na fahamu zake. Hakukuwa na maongezi mengine zaidi, kwa sababu alipokumbuka tu kile ambacho kilikuwa kimepelekea kufikishwa mahali hapo, alianza kulia tena, na kilikuwa ni kilio cha uchungu kweli kweli. Alikuwa analia kwa sababu halikuwa ni jambo ambalo angeweza kulivumilia kiurahisi. Haikuwa ndani ya matarajio yake kabisa kusikia kwamba eti mpenzi wake Ramadhani alikuwa amefariki dunia. Hanifa pamoja na Faudhia walimbembeleza kadri ambavyo alikuwa anaweza, lakini hata hivyo Radhia alikuwa analia tu hadi pale waliporidhika, ndipo sasa alinyamaza. Lakini Radhia alikuwa anaendelea tu kulia hadi pale aliporidhika mwenyewe, ndipo sasa aliponyamaza. Walipewa ruhusa ya kuondoka punde tu muuguzi alipoingia ndani ya wodi ambalo Radhia alikuwa amepumzishwa. Waliondoka wakielekea nyumbani kwa Radhia kama mwenyewe alivyoomba, huku akiwa anaahidi siku inayofuata angefika nyumbani kwake na Hanifa kusudi aweze kulishuhudia kaburi la mpenzi wake Ramadhani. Kwenye gari Hanifa alipata wasaa wa kumsimulia namna ambavyo waliweza kuzipata habari za ajali ya gari iliyoweza kuyaondosha maisha ya watu wawili ambao ni Jimmy pamoja na Ramadhani. Walikuwa wanatokea wapi? Aliuliza pale Faudhia mara baada ya maelezo marefu ya Hanifa. Walikuwa wanatokea kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Kuze Kibango. Huko alikuwa amekwenda kumpeleka rafiki yao Isaac. Alidai kwamba kuna mambo yake alikuwa anafuatilia huko, alijibu vile Hanifa. Ni nani aliwapatia habari hizo za ajali nyinyi? Radhia akauliza vile. Ni Isaac. Isaac ndiye aliyenipigia simu usiku wa saa 4 akisema kwamba wamepata ajali mbaya sana ambayo imesababisha kifo cha kakaangu pamoja na Jimmy, na yeye pamoja na Rosanna walikuwa wanapata majeraha mabaya. Aliniambia kwamba yeye alivunjika mkono mara mbili na mguu wa kulia ulivunjika mara moja, na huku Rosanna yeye akiwa kwenye hali isiyoeleweka kabisa, ni kama mgonjwa aliyechoma sindano yenye dawa ya nusu kaputi, hamjui anaingia wala hamjui anayetoka. Maana alisema kwamba alipata madhara makubwa sana zaidi kwenye kichwa chake. Radhia alishtuka kweli kweli mara baada ya jibu hilo. Hakuamini kabisa kusikia kwamba hata Rosanna eti alikuwepo kwenye ajali hiyo na hali yake imekuwa ni mbaya kiasi hicho. Hiyo ilikuwa ni ajali ya aina gani? Alibaki tu anajiuliza maswali kwenye mawazo yake mwenyewe, lakini ni kama alikuwa anajisumbua tu kwa sababu hakupata kabisa jibu la swali ambalo aliweza kujiuliza. Ulibahatika kwenda kumwona Isaac akiwa huko hospitali? Aliuliza pale tena Radhia mara baada ya tafakuri nzito. Ndio nilibahatika kwenda. Nilikwenda ndio kumuona mara baada ya wiki moja mazishi ya kaka. Na pia nilipata wasaa wa kwenda kumtazama na Rosanna pia. Hali ya Rosanna inatisha sana mpenzi. Rosanna anaumwa na tena anaumwa kuliko siwezi hata namna ya kuelezea, lakini alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza kwa ufasaha.
Alibaki akiwa amejinamia tu akiwa na tafakari zaidi na kwa alikuwa anajipatia utulivu wa fikra Hanifa. Na vipi na hali ya Isaac naye? Aliuliza pale swali jingine Radhia akiwa makini kweli kweli kumtazama Hanifa usoni. Isaac pia alikuwa kwenye hali mbaya, lakini sio ya kutisha kama ilivyokuwa kwa Rozana. Isaac nilimkuta alikuwa amefungwa tu bandage ngumu POP, mkono wote wa kushoto na mguu wake wa kulia pia, sehemu hii ya chini kuanzia kwenye kifuri cha mguu hadi juu kidogo karibia na goti. Usoni alipata michubuko midogo midogo tu na mabegani pia. Nilipomuuliza kama alikuwa ameumia zaidi sehemu nyingine za mwili wake tofauti na zile ambazo zilikuwa zinaonekana, alisema kwamba alikuwa anahisi maumivu makali sana kifuani pia. Radhia alishusha pumzi nzito mno. Alikosa kabisa neno la kuzungumza, alibaki tu amenyamaza kimya. Faudhia sasa mara baada ya kufika alipiga breki mbele ya lango la nyumba yao. Alipiga honi na mlinzi wa langoni alifika na kisha fungua geti. Hata hivyo Hanifa aliomba arudishwe dukani kwake. Aligoma kabisa kuingia ndani akidai kwamba alikuwa ameondoka haraka haraka na kwa baadhi ya mizigo ya dukani kwake ilikuwa iko nje kabisa. Radhia aliteremka. Alimwahidi wifi yake kwamba angempigia simu kusudi aweze kwenda naye nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kuliona kaburi la mpenzi wake Ramadhani. Alipatwa na unyonge kweli kweli Radhia, na isingetosha kabisa kwa vile ambavyo alikuwa amelia, alikuwa bado anaendelea kuumia tu. Faudhia alikuwa anaamini kwa namna ambavyo dada yake Radhia alivyokuwa anampenda Ramadhani, huenda akawa ni mtu wa kulia siku zote tu. Faudhia aligeuza gari na kisha kumrudisha Hanifa kule dukani kwake. Sikuwa nalijua hilo kabisa yani. Nikipata taarifa basi ningehudhuria hata mazishi ya shemeji yangu jamani. Alizungumza vile Faudhia kwa unyonge akiwa makini kweli kweli na usukani akiwa barabarani. Tatizo sikuwa na mahusiano kabisa na wewe Faudhia. Nilikosa kabisa namna ya kuwasiliana nawe, na pia sikumjulisha kabisa Radhia hili swala, sababu sikutaka kabisa kumchanganya huko masomoni alikokuwa. So unajua tena kipindi ambacho kaka napata ajali ndio kipindi ambacho Radhia alikuwa kwenye mitihani ya mwisho. Ni kweli kabisa. Kwa kweli dada hana furaha kabisa, na atakuwa ni mtu wa mawazo kwa kipindi chote hiki. Mimi namjua vizuri kabisa dadangu Radhia. Anajiona kwamba ni mwenye mikosi kwa sababu ndoa yao ilikuwa inamsubiria yeye tu amalize masomo yake kusudi aje wafunge ndoa. Hebu fikiria vile ambavyo anajihisi kwa sasa. Alizungumza vile Faudhia. Hanifa alishusha pumzi, alitazama pembeni na kwa alikuwa anasema kwamba hakuna namna ya kuweza kurudisha uhai wa Ramadhani nyuma. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ya Mungu tu, na siku zote kazi ya Mungu huwa haina makosa. Hawakuzungumza tena kwenye gari. Kimya kilitawala sana hadi walipofika dukani kwa Hanifa ambapo aliweza kumwacha hapo. Matibabu yaliendelea siku hadi siku kama kawaida. Mzee Chambo aliweza kufanikiwa kumfunga dawa mgonjwa wake, hasa zile sehemu zote zilizokuwa zimevunjika. Alifanya uchunguzi wa kina kwenye mwili wa kijana huyo. Aligundua kwamba alikuwa na majeraha mengi aliyoweza kujificha sehemu mbalimbali za mwili wake. Alimpatia dawa ambayo hii kwa siku tatu tu iliweza kumpatia nafuu mgonjwa, hasa lile jeraha ambalo lilikuwa kwenye ulimi wake. Alifanya hivyo akiamini kabisa kwamba tiba ingeweza kufanikiwa haraka ikiwa mgonjwa huyu angeweza kupata chakula. Sasa bila kuweza kumtengenezea mazingira ya kula ama kulishwa, isingelikuwa rahisi mtu huyo kula. Mara baada ya jeraha la ulimi kupona kabisa ama kupata nafuu, aliwaamuru mabinti zake wao wanamtengenezea mgonjwa uji mwepesi wa unga wa mtama ama muhogo ambao wangeweza kunywesha na kupata nguvu ili kuhimili ukali wa nguvu ya dawa ambazo alikuwa anapewa. Mzee Chambo pamoja na familia yake walikuwa wanajitahidi sana kusudi kuhakikisha kijana huyo alikuwa anapata nafuu haraka iwezekanavyo, lakini masiku mengi yalikatika bila kupata nafuu kwa mgonjwa huyo. Hii ilikuwa inamchanganya kweli kweli mzee Chambo. Mgonjwa hakuacha ile hali yake ya kupotewa na fahamu kila wakati, lakini pia alikuwa anapitia kipindi kibaya kweli kweli cha baridi ambacho hiki kilikuwa kinawalazimu kumrudisha mgonjwa kwenye chumba cha joto kila hali inapomkuta. Ilifika muda sasa mzee huyo alikuwa anakata tamaa na kuona kwamba huenda akashindwa kabisa kumsaidia kijana huyo. Nashindwa kabisa kuelewa hata sijui ni kitu gani kiliweza kumkuta huyu kijana. Yana kutokea alivyoanza tiba hadi sasa hivi hakuna dalili zozote kwamba anaweza kupata nafuu. Aliuliza vile kwa mtindo wa kuuliza mama Siajui, ambaye huyu ni mke mkubwa wa mzee Chambo. Wake zake wote walikuwa ndani ya chumba hicho cha tiba. Walikuwa wamemzunguka tu kijana huyu ambaye huyu alikuwa anapumua kwa taabu mno, na kwa lile jicho lake moja walau lilikuwa limeondokwa na uvimbe, lilibakiwa na wekundu ambao huu haukudhanika kabisa kama ungeweza kuondoka.
Ingawa mzee Chambo, bingwa wa tiba za asili na mitishamba, alikuwa anamvukisha dawa kila uchao na uchao, mwili wake ulipata nafuu kiasi, wakiwa wameondoshwa wadudu wote waliokuwa wamegandamana kwenye majeraha yake mabaya, majeraha yaliyokuwa yameoza, na huko majeraha hayo akiwa amefungwa dawa za asili za majani ya unga wa magome ya miti ya mikarambati, mitofaa pamoja na misagusa. Yote hayo yalikuwa ni katika kuyafanya majeraha hayo yapone haraka. Unajua, huyo kijana alipigwa sana kabla ya kutupa kwenye shimo nilipomkuta. Alipigwa zaidi miguuni, hasa mguu wake huu wa kulia hapa, mikononi, hasa mkono wake huu wa kushoto, kiasi cha kuweza kuvunjika mara tatu kama ambavyo niliwaambia. Alipigwa kweli kweli ubavuni pia. Alipigwa sana kwenye ubavu wa kushoto kiasi kwamba hawezi kabisa hata kulalia ubavu huo. Nadhani mara baada ya kupata nafuu naweza kumwangalia ili kujua ni kitu gani ambacho kimeweza kumsibu huko. Kichwa chake kimeathirika sana na baadhi ya sehemu ziligandamana na damu tu. Kwa hivyo suala la kuziyeyusha damu kichwani kwa kutumia madawa lilikuwa linahitaji utaratibu sana na linakwenda kwa mwendo wa taratibu sana. Kuna sehemu pia za kichwani mwake damu imeganda ikawa ni ngumu mithili ya mbata. Sehemu hiyo inahitaji uyeyushaji wa siku hadi siku ili kusudi kuepusha madhara mengine yanayoweza kujitokeza, ili damu hiyo iyeyuke kabla ya kuichanja na kuitoa kabisa kwenye mwili. Alizungumza pale mzee Chambo na wake zake waliitikia tu kwa vichwa, na huku alikuwa anaonekana kumhurumia kweli kweli kijana huyo. Mbali na wake zake pia watoto wake wawili wakubwa wakiwemo Sikudhani pamoja na Nunu walikuwa karibu, na huku Sikudhani ndiye alikuwa anashughulikia kwa shughuli nyingi sana kama kufua nguo za mgonjwa, kufanya usafi chumba cha mgonjwa. Kijana huyu alikuwa anajisaidia haja kubwa na ndogo pale pale ambapo alikuwa amelala. Kwa hivyo Sikudhani akawa ndiye mfanyaji usafi huo kila siku. Hakika familia mzee Chambo ilijaliwa moyo wa kusaidia na huruma iliyovuka mipaka kabisa. Mzee Chambo pamoja na kijana wake walikuwa wanashirikiana kwa pamoja kwenda katikati ya misitu ile mikubwa ya Gonja ambako walikwenda kutafuta dawa kwa ajili ya tiba zaidi. Ingawa kijana Siajui alikuwa na makazi yake, lakini alijiweka mbele zaidi kumsaidia baba yake ili tu aweze kufanikisha tiba kwa kijana huyu mgeni ambaye wasiokuwa wanamjua. Nimezungumza na viongozi wa hapa kijijini na alikuja hapa mwenyekiti na balozi wa nyumba kumi. Wamemshuhudia huyu kijana na wakanipatia ruhusa ya kuishi naye ili kusudi niweze kumsaidia. Pamoja na kuwaeleza yote, lakini sikuambia kile ambacho kilimpata huyu kijana wala kule ambako nilimkuta, kwa sababu sitaki kabisa jambo hili liwe bayana kwa kila mtu. Kwa hivyo natoa onyo kwenu nyinyi pia, sio kwa mama wala kwa nyinyi watoto wote. Sihitaji kusikia habari zozote kumhusu huyu kijana, kuanzia maendeleo ya tiba wala kile ambacho kinamhusu. Endapo nitasikia na kumjua aliyezungumza hilo, basi atanitambua mimi ni nani. Watoto walikuwa wanamjua vizuri kabisa baba yao mzee Chambo, na mama zao walikuwa wanamjua kabisa mume wao alikuwa ni mume wa aina gani. Huwa hata ni kabisa pale ambapo anaahidi jambo, na endapo ukakaidi na kubainika na kisha ukaingia kwenye mikono yake, basi unaweza kujiuliza huyu kweli ni mzee Chambo? Mzee wa umri wa miaka 70 na kadhaa, ni mwerevu kweli kweli wa kujua kuitumia bakora. Anapiga kama amechanjwa nayo hivi. Kila mmoja alaidi kwamba hawezi kutoa siri yoyote nje wala kuzungumza na mtu yoyote kuhusu mgonjwa huyo. Shughuli ya kuyeyusha damu kichwani ilichukua juma nzima, na kisha ilifuatia hatua ya kuitoa damu hiyo chafu iliyogandamana kichwani, na hiyo ilipelekea kichwa cha kijana huyo kubonyabonya hivyo mithili ya papai bivu. Mzee huyo alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa hatua hiyo hata ile hali ya kuishi ubaridi na kupoteza fahamu kila wakati ingeweza kumuondoka kabisa. Alipofanikiwa kuimwaga damu yake chafu, akaanza kumpaka madawa zile sehemu zote ambazo alikuwa amemchanja, na huko alikuwa anazidi kumfukiza kila siku. Mara baada ya juma jingine mbele sasa, huyu kijana akawa hajapoteza fahamu kabisa, hata ule ubaridi ukawa haujarejea tena. Mzee Chambo alifurahishwa kweli kweli kwa hatua hiyo nzuri aliyoweza kuifikia. Sasa alikuwa anaamini kabisa kwamba muda si mrefu kijana huyo angeanza kuzungumza vizuri tu, lakini bado haikuwa ni kama vile ambavyo alikuwa anadhani yeye. Hali iliendelea kuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu kijana yule hakuwa anazungumza chochote na mwili wake ulikuwa umedhoofu kweli kweli kiasi cha kukosa nguvu kabisa. Hakuwa anaweza kula kitu chochote kingine zaidi ya uji mwepesi uliotengenezwa kwa unga wa mtama, ulezi ama unga wa muhogo. Walijaribu sana kusaga karanga na kuchanganya na mafuta ya ng'ombe na samli pia iliyotengenezwa kiasili kama dawa, ila walau kuzidi kumpatia nguvu kijana huyo, lakini bado kazi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Miguno ya maumivu ilikuwa imekolea.
Akawa halali kabisa usiku kucha, akawa ni mtu wa kunong'oneka tu na kulia kama mtoto mdogo. Hali hii ilianza kumwogopesha kweli kweli mzee Chambo. Hata kama Nono na Sikudhani walijitahidi kweli kweli kufanya usafi, lakini bado hawakuweza kabisa kuifanya kwa wakati. Kwa hivyo muda mwingi kijana huyu alikuwa analala juu ya kinyesi na mikojo yake mwenyewe. Hali hii ilichukua muda mrefu mno kiasi cha kumsababishia sehemu kubwa ya mgongo na makalioni pia kuanza kuficha wadudu. Mwili wake ulianza kuathiriwa na wadudu wale wanaopenda sehemu zenye kunuka mikojo. Kwa hivyo maskini ya Mungu, kijana huyo alianza kuhisi maumivu makali ya mahangaiko na unyonyaji wa damu wa wale wadudu ndani ya mwili wake. Jitihada za mzee Chambo kumuondosha wale wadudu zilikuwa ni kubwa, lakini kutokana na kuwa bado alikuwa akilalia uchafu, hali kwake ilizidi kuwa mbaya kweli kweli, na ilikuwa ni mbaya zaidi. Kuna wakati mzee Chambo alisimama kwenye kizingiti cha kuingilia kwenye mlango wa kibanda hicho alichokiandaa kwa ajili ya tiba ya mgonjwa huyo, na huku akiwa anajisemea, sina hakika kabisa kama utaweza kupona. Naziona nguvu zangu zilikuwa zinapotea bure kabisa, na hata sioni chembe ya mafanikio. Simaanishi kwamba ndio nataka nikate tamaa, ni kwamba sitoendelea kukupatia tiba. Hapana, lakini sasa nakuhurumia sana. Nakuhurumia sana kwa sababu kumbukumbu zangu hazijawahi kabisa kunifunulia kama nilishawahi kumpata mgonjwa kama wewe. Wewe ni zaidi ya mgonjwa kabisa. Kuna mawili aliyafikiria mara baada ya kuanza hayo yote, kwamba aingie ndani ya kibanda akae na mgonjwa wake karibu, ama atoke na kwenda kutafakari nje namna gani ataweza kufanya zaidi. Hali ya kiafya ya kijana huyo ilikuwa inaogopesha kweli kweli. Je, ni kitu gani kitaendelea? Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu. Na kukumbusha tu kwamba huu ni msimu wa kwanza kabisa ambao sasa unaweza kuupata kwenye application ya SMX app kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Tukutane sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu.